Ushauri kwa wenye mpango wa kuingia kwenye ndoa. Lengo wasirudie makosa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kesi za ndoa kung'ata watu zinaendelea kushika kasi. Haipiti siku mtu hajang'atwa. Iwe wacha Mungu na wasiomcha, wenye pesa na wasionazo, wasomi na wasiosoma, viongozi na wasio viongozi, wote wanang'atwa tu. Zamani mke kuwa mume na mume kuwa mke ilikuwa habari kubwa. Siku hizi ni habari ya kawaida sana. Mpango wa Mungu umekuwa mpango wa shetani. Hatari. Unajua kwa nini? Kuna sehemu tunakosea sana. Ndio maana nasisitiza wenye mpango wasirudie makosa. Ngoja nitaje walau makosa machache. Kosa la kwanza. Tunatumia muda mwingi kuandaa harusi badala ya ndoa. Harusi ya siku moja inaandaliwa kwa vikao vya mwaka mzima. Ndoa ya maisha inaandaliwa kwa mafunzo ya wiki moja kanisani. Kwa nini mafunzo ya ndoa yasiende hata mwaka mzima? Hii itasaidia mtu kufanya maamuzi sahihi ya kuingia kwenye ndoa au aache. Sio lazima kila mtu kuolewa. Na wala sio lazima kila mtu kuoa. Kwani Yesu alimuoa nani? Mbona aliishi fresh tu na mpaka leo tunamkubali? Kosa la pili. Wakati mwanamke anaingia kwenye ndoa na mipango ya kumtunza mama yake, mwanaume anaingia kwenye ndoa na mipango ya kutunza nyumba ndogo. Hapa matokeo kama sio talaka ni kifo. Lugha ya siwezi kuacha mama ateseke ni nzuri, lakini ni hatari sana kwa ustawi wa ndoa yenu. Kuna jamaa aliwahi kusema, ukitaka ndoa yenu iwe salama, hakikisha mkeo na mama yake haziivi. Lakini utamaduni wa kumiliki nyumba ndogo ni hatari zaidi kwa ustawi wa ndoa yenu kwa sababu nyumba ndogo haili matembele. Nimeona niyaseme haya kwa vijana wenye mpango wa kuingia kwenye ndoa, maana vifo vitokanavyo na ndoa vinatisha. Kosa la tatu. Hii lugha ya siwezi kutumia hela niliyojitafutia kwa akili zangu kwa ajili ya familia ni lugha hatari sana. Kwanza ni dharau kwa Mungu. Aliyesema ndoa huwafanya muwe mwili mmoja. Sasa hii lugha ya akili zako inatoka wapi katika mwili mmoja? Achana na ushamba wa changu changu chako chetu. Dadangu, ukiingia kwenye ndoa cha kwako kula na mme wako na ukifanye kuwa cha familia. Usifanye ujinga huu. Wakina Denis Mpagaze yamewafilisha sana. Kosa la nne. Kabla ya kuingia kwenye ndoa tunapimwa ukimwi tu badala ya kupimwa vyote. Ukimwi na akili. Unaweza kujikuta umefunga ndoa na kichaka kuua. Ikiwezekana nyie mkapime vyote, akili na gonjwa. Lazima ujue hivi huyu mwanaume akikasirika huwa anafanyaje. Huyu mwanamke akikasirika huwa anafanyaje. Pengine akikasirika anapiga. Ukilijua hilo mapema, unaweza kujipanga namna kukabiliana na mpigaji ukaepuka kufa. Siku hizi hata wanawake wanapiga. Tena wanapiga na kuua. Oh, kuna mwingine akichukia anawatafuta maeksi wake wampe tulizo la moyo na nyama. Huoni kama hiyo ni hatari? Halafu ni hatari zaidi kama ex wake yuko kwenye ndoa. Hapa haliwezi kusalia jiwe juu ya jiwe katika msingi wa ndoa. Hicho cha mtoto. Kuna mwingine akichukia analala baa kinywa. Hapa utadhani mtajenga. Thubutu, fanyeni uchunguzi wa akili vijana wangu kabla hamjafia kwenye ndoa. Kosa la tano. Tunaingia kwenye ndoa na wapenzi wa watu wengine. Yaani huyo mpenzi wako pengine alikuwa mpenzi wake na huyo wake pengine alikuwa wako. Tumeponzwa na ubabe wa piga ua lazima nimpate yule mtoto. Na kweli unampata. Pengine mtoto alikuwa na mpenzi wake aliyempenda kama samaki na maji kabla hajakutana na wewe Mr. Piga Ua. Kwa sababu ya ushawishi wako wa pesa na piga ua.
Mtoto wa watu anamtema aliyempenda kwa dhati na kuangukia kwako unaitwa Boko Haram. Kanuni za kupata mwenzi mwema zipo, zifuateni. Muombe Mungu akupatie wako yupo, fanya tu kuomba. Kosa la sita. Unaingia kwenye ndoa na mentality ya wanaume wote ni mbwa na wanawake wote wana akili za kitoto, unategemea nini? Sikiliza, ubaya hauna jinsia. Kuna wanaume wa hovyo lakini pia kuna wanawake wa hovyo vile vile. Hata lugha ya kwamba mwanaume unaweza kumfanyia kila kitu lakini bado akachepuka ni ya hovyo pia. Ulimuuliza kama hivyo ulivyomfanyia ndo anavitaka? Mtu anataka mchemsho wa kuku. Wewe unaleta roast kila siku kwamba utazunguka bucha zote lakini nyama ni ile ile. Hivi, unataka kuniambia nyama ingekuwa ni ile ile Yakobo angeteseka kumpata Raheli na wakati alishapewa Lea? Hii imewafelisha sana wakina Mpagaze, ndiyo maana hata kina sisi tufeli. Kosa la saba. Usawa wa kijinsia. Hapa napo kuna shida. Tena shida kubwa. Mnapeleka usawa hadi jikoni. Baba na mama sasa wote mnasubiri chakula mezani. Chakula kilichopikwa na dada wa kazi, house girl. Baba akisifia chakula cha house girl, mama nanuna. Lo, sasa unanuna nini? Hasa kama house girl wenu anampa mumeo maji kwa kupiga goti hadi chini. Na wakati kwenye usawa wa kijinsia uliambiwa imepitwa na wakati. Shame on you. Usawa wa kijinsia ndio umepelekea ongezeko la wanaume na wanawake wengi kuwa wazembe. Wanataka walishwe. Yaani ulishwe na mtu anayebeba mimba yako miezi 9 na kunyonyesha watoto wako mwaka mzima. Hapo huwezi kuwa salama. Sikiliza. Kwa mara ya kwanza Adamu alipokubali kulishwa na mwanamke ndio alifukuzwa Eden. Sisemi wanaume msilishwe, nachosema wanangu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mkasome vizuri hili somo la usawa wa kijinsia ili mlielewe. Wakina Denis Mpagaze hawakuelewa, walieleweshwa. Bila kulisoma na kulielewa, tatizo la single mothers halitaisha. Siku hizi hata mwanamke mwenye mimba anajiita single mother, kumekucha. Habari njema, vitabu vya Denis Mpagaze katika mfumo hard copy sasa vinapatikana nchi nzima. Vitabu hivyo ni Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta si Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi wa Afrika Wanaoishi Baada ya Kufa. Piga namba zifuatazo. Iringa ni 0755 100 502 au 0753690907 au tembelea Citymax Bookshop. Dodoma ni 0755 100 503 au 0753690907 au tembelea Citymax Bookshop. Tabora ni 0765052507. Tanga 0627186623. Biharamulo ni 0753383461. Mtwara ni 0786408811 na 0717408811. Dar es Salaam 0745252670 na 0756094875. Mbeya 0744241744. Kahama 0767872191. Tunduma 0685 453333 au 0769634248 na 0656512333. Katavi 0762255463. Moshi na Arusha 0744126082. Morogoro 0782144920.
Kahama 0755833533. Dodoma mjini Mipango 0692983162. Makambako 0762282599 na 0674246969. Au tembelea PM Stationery and Bookshop Makambako Mizani. Mwanza 0754977848. Au tembelea La Vena Supermarket Mwanza. Mikumi Morogoro 0757010979 au 0715010979. Singida na Kateshi Babati 0789457475. Bei ni shilingi 10,000 tu. Kwa mlioko nje ya nchi tunatuma kwa DHL, piga namba 0753690907. Unataka soft copy? Lipa shilingi bukuteni kwa M-Pesa 0753 665484, jina ni Denis Mpagaze. Na utatumiwa kwa WhatsApp au email. Unataka uwakala pia? Piga 0753690907. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mingine mtazidishiwa. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.